Baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kupasua mbarika na kutaja ufadhili wa elimu kupitia mfuko wa NGCDF na serikali za kaunti kuwa na dosari, kauli hiyo sasa imezua mjadala mkali kuhusu jinsi ya kuhakikisha kuwa ufadhili huo unaendeshwa kwa njia iliyo bora zaidi.
Mchakato wote wa swala la basari sio kwa ubaya na sio kwamba napinga viongozi wenzangu, lakini ipo haja ya uongozi uliopo kuhakikisha kwamba mfumo huu umeweza kufanywa kwa njia iliyo safi, iliyo ya sawa na iliyo na haki, kwa sababu utakuta kila kiongozi ndani ya nchi hii ana mpango wa basari. MCA, mbunge, gavana, women rep, wote wana fedha ambayo inakwenda kusaidia masomo kwa vijana, lakini bado pia ile fedha haitoshi.
Kwa mujibu wa seneta mteule Raphael Chimera, upo utepetevu unaoshuhudiwa katika mifumo ya kutoa ufadhili huu wa elimu, na itakuwa vyema iwapo kipengee hiki cha kutoa ufadhili huu utatolewa katika fedha za CDF na serikali za kaunti na kuwekwa mikononi mwa Wizara ya Elimu au Hazina ya Kitaifa, ndiposa ufadhili huo utolewe moja kwa moja kwa shule ili kutoa nafasi murwa kwa kila mwanafunzi kuwa na nafasi sawa ya kunufaika.
If we put all this money together into a kitty, not necessarily domesticated at the Ministry of Education, but give it to the Treasury and let us have schools getting these monies directly from Exchequer to go towards funding their capitation needs, and everybody accesses education. We make it free. That's the argument I'm actually bringing forth. Otherwise, we cannot sustain the bursary program as it is today, unless we find a way of streamlining it.
Kadhalika, Seneta Chimera anasema kwa muda utoaji wa basari kwa wanafunzi, huku wanasiasa wengine wakilazimika kuingia mfukoni mwao kutoa fedha za shule, la sivyo wapoteze kura.
People have used the bursary as a political tool. Even when they're campaigning, suddenly you will find certain sentiments that they're saying, if you don't vote for me, then the bursary program will go away. Because maybe that guy is the initiator of that bursary program. And people sometimes, they perish because of lack of information.
Na japo spika wa bunge la taifa Moses Wetangula alikuwa amemwelekeza karani wa bunge Samuel Njoroge kushirikiana na asasi za bunge ili kukarabati sheria itakayonyoosha ufadhili wa elimu kupitia NGCDF na serikali za kaunti na kuwa katika kikapu kimoja, Chimera anasema ufadhili huo haufai kusimamiwa na bunge la kitaifa.
The way the whole process is being run, you have 50 million as an MP. You advertise, you give out forms, bursary forms to many people. Not all will get that bursary program. Giving a form, filling the form, and actual getting that bursary is a different story altogether. So we know it doesn't happen. And I'm not saying when we remove bursaries from members of parliament, they will still have money to do roads, for instance, under KeRRA, what they're doing. They'll still have money to do schools, infrastructure. They will still have money to do police stations. We are not collapsing NGCDF altogether, but we're just moving these funds that are going towards education into making sure education becomes universally free and accessible to everyone.
James Mwangi, Undugu TV.